الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mpenzi mtazamaji ubukheri wa afya na popote pale ulipo, nakaribisha katika kipindi hiki, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile tunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia kila Ijumaa. Wewe kama mtazamaji una uhuria wa kupiga simu na kuuliza maswali ama kuchangia katika mada ambayo tunaizungumzia. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakituelezea namna ya kukabiliana na matatizo hayo yanayowahusu vijana. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Tanzania, Zanzibar na kutoka Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Khalid Wahid kutoka Tanzania, Zanzibar. Karibu sana studio, najua ni mara yako ya kwanza na ujisikie pia uko nyumbani inshallah. Na ndugu yetu Khalid Walid anasomea geology katika chuo kikuu cha International University of Africa. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani ndugu yangu. Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Jaafar Wamai kutoka Kenya, Embu. Jaafar Wamai yeye ni kharij ama ni graduate kutoka hiyo International University of Africa, na yeye amemaliza kitengo cha sheria ama tunasema kanun ama law kama sijakosea, na natumai pia inshallah utakuja kuwa wakili mzuri ukiwa Kenya inshallah, utuwakilishe vizuri biidhnillah. Karibuni sana studio na mujisikie mko nyumbani. Najua ni mara yenu ya kwanza na watazamaji wetu wana hamu zaidi ya kujua mmetuandalia nini katika kipindi hiki cha leo inshallah. Basi mpenzi mtazamaji, ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Basi leo hii inshallah mada tutakayozungumzia ni mada muhimu sana inayohusu vijana, na mada tutakayozungumzia leo ni kujiamini, ama kwa lugha ya Kimombo tunasema self confidence. Vipi kijana wanashindwa kujiamini? Maana ni moja katika matatizo ambayo yanawakumba vijana, wanashindwa kujiamini katika kufanya mambo yao mingi ya kimaisha, ya kidini, kila kitu unakuta wanashindwa kuwa na msimamo, wanashindwa kujiamini. Kwa sababu gani? Tutakuja kuzijua wakati tunaendelea na kipindi hiki. Basi inshallah usikae mbali na simu yako ili uweze kutupigia simu na kuchangia ama kuuliza swali kuhusiana na mada hii. Naam ndugu yangu, pengine niwapatie nafasi kwanza muamkue watazamaji wetu kabla hatujaanza na maswali yetu. Pengine Khalid, nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla hatujaanza kuichambua mada ya kujiamini. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai watazamaji wote watakuwa kwa wazima wa afya. Inshallah Allah tuwafikishe tumalize kipindi chetu hichi kwa salama na amani biidhnillahi taala.
Amin inshallah. Shukran sana. Nadhani salamu zimepokewa kwa roho mkunjufu. Na ndugu yangu Jaafar Wamai, pengine na wewe pia nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla tujaanza kuchambua mada yetu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai mtakuwa na sisi mpaka tamati cha hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfik na muweze kustafidi insha Allah biidhnillah.
Amin inshallah. Shukran sana, na narudia tena mujisikie mko nyumbani inshallah. Naam ndugu yangu Khalid, tumechagua mada ya kujiamini, vijana kujiamini. Sasa pengine nikuulize, huku kujiamini, tunapozungumzia kujiamini nini ni maana yake? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Ndio.
Kujiamini ina maana nyingi ambayo kila wasomi mbalimbali wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wametoa maana zao, lakini nimeamua kuchagua maana moja, huenda tukastafidi nayo insha Allah.
Ndio. Ndio.
Kujiamini ni kitendo cha mtu kuiamini nafsi yake katika kufanya mambo ili kufikia katika malengo aliyokusudia. Kujiamini ni mtu kuiamini nafsi yake katika kufanya mambo ili kufikia katika lengo ambalo amelikusudia. Kutokana na taarifu hii tunaweza tukasema kwamba kuna mambo matatu muhimu ambayo mtu akiwa nayo tunaweza tukasema kwamba amejiamini. Kwanza, kujiamini nafsi yake, kwa maana anaiamini nafsi yake kuliko za wengine, kwamba anaiamini nafsi yake kwamba naweza kufanya jambo kadha.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza.
Alafu la pili, mtu kuwa na lengo ambalo amejiwekea kwamba mimi nataka nifikie lengo kadha. Kwa hiyo katika kuiamini nafsi yake ni kwamba mimi naweza kuiamini nafsi yangu katika kufikia lile jambo ambalo amejiwekea. Ama jambo la tatu, kuwepo na mambo ambayo atayafanya ili kufikia katika hilo lengo.
Mm.
Katika kupitia hayo mambo ambayo atakayofanya, tutaona kwamba huyu mtu ndio amejiamini au hajiamini. Kwa mfano, tuchukue mfano mdogo.
Mm.
Mtu anaweza akaweka lengo kwamba mimi nataka nifanikiwe katika masomo yangu, nipate excellent au mumtaz katika maksi zangu, manake katika kumaliza kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo hili tushaona kwamba kaeka lengo kwamba apate daraja fulani ya maksi, nayo ni mumtaz.
Kaeka lengo. Mm.
Kwa hiyo kaeka lengo.
Ndio.
La pili, akaiamini nafsi yake kwamba naweza kulifikia lile lengo ambalo nimejiwekea, nalo ni kupata alama za juu katika masomo yake.
Ndio.
Na la tatu, katika mambo ambayo atayafanya, kwa mfano kuhudhuria mihadhara, kufanya kazi zake ambazo anazopewa, kushirikiana na wenzake katika kusoma. Haya ni mambo ambayo mtu anayafanya ili kufikia katika lile lengo.
Lengo lake ndio.
Yatakapokusanyika mambo haya, tutamwambia huyu mtu kajiamini.
Okay.
Sio katika fikra za watu kwamba kwa mfano mtu anasema nataka kufanikiwa, lakini ikawa hana, pengine hahudhurii mihadharati kikamilifu au hafanyi kazi, afu akaenda najiamini.
Ukimuuliza anakwambia najiamini mimi.
Ile ni si kujiamini, kwa sababu kakosa jambo moja, nalo ni mambo ambayo ili afikie katika lile lengo ambalo kalikusudia.
Ndio.
Kwa hiyo ile kwenda kwenye mtihani ukipasi basi fabiha wa neema, lakini ukifeli usijilaumu kwa sababu hukujiamini.
Usilaumu.
Lazima paweko na mambo hayo matatu, nayo ni kuiamini nafsi yako, uweko lengo, na la tatu paweko na mambo ambayo yani yatakufanya ili kufikia katika lile lengo ambalo umelikusudia.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Na hisi kwa taarifa hii inshallah tunaweza tumepata tumejiamini yani.
Sema sasa tumejiamini kwa tumefikisha ujumbe kwa.
Sahihi.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu wameelewa swala hili la maana ya kujiamini, na umetoa kwa kweli, umetoa mfano mzuri sana wa kusoma, ambapo najua wanaoingia form 6 sasa na wanaoingia form 4 nadhani wao pia inshallah watajiamini na watafata katika mambo ambayo umeyataja. Naam, ndugu yangu Jaafar, tumechagua mada hii ya kujiamini na tukasema kuwa vijana wana matatizo, simaki kipindi hiki ni walengwa ni vijana, na tukazungumzia kuwa ni vijana, moja katika matatizo ni kuwa hawajiamini.
Naam.
Hasa kalima hii ya kuwa vijana wa siku hizi hawajiamini. Je, ni kweli kuwa vijana wa siku hizi hawajiamini ama la? Naam.
Hakikatan kusema kweli vijana tutasema yani
Hawa wa .com usije ama wa digital usije ukazungumzia baba zetu bana. Naam.
la tukiingia vijana tutasema vijana yani kwa pande zote yani unaona.
Aha, ndio.
Na umuman yani kusema kweli vijana si tuko na shida ya kujiamini.
Mhm.
Vijana kuna shida ya kujiamini. Nikisema hivyo namaanisha kwamba vijana wengi wana ile hali ya kujihisi kwamba waweza kuwa na lengo fulani ama wao waweza timiza malengo yao wameweka.
Ndio. Mm. Ndio.
Tukisema hivyo yamaanisha kwamba vijana hawachwi hivyo yani siku zote. Vijana lazima wawe na mtu ambaye ataweza mwambia kitu fulani ndivyo afanye ama ataweza kumpa ile advice, unaona.
Mm. Ndio.
Mara nyingine pia tupata kwamba vijana posema kwamba wao hawajiamini ni ile self esteem yani.
Mhm.
Yani wanajihisi kwamba mimi kama kijana sijafika pale nipo, unaona.
Ndio.
Na hiyo ni hali ya kawaida katika kijana yote ama mtu yote katika hali ya ujana. Kila wakati yeye yupo kuhisi kwamba mimi bana sina kitu fulani, nataka kitu fulani, nataka kufika mahali fulani. Sasa hapo ndo watu walezi ndo waingia pale.
Mhm.
Mlezi mpaka aingie aweze kumuongoza ule kijana katika njia inafanya nini inayofaa.
Okay.
Tukiingia pia katika mambo mengine, asilimia zaidi ya 60 ya vijana wamepatikana na shida ya kutojiamini.
Ndio.
Tukisema hivyo tumaanisha kwamba zaidi ya asilimia wale vijana yani wao waona kwamba mimi nahitaji kitu fulani yani ili niweze kufika mahali fulani. Waelewa kwamba sijamiliki kitu fulani.
Mm.
Na hiyo yote inaingia katika hamasa.
Mm.
Vijana kasisi tumeumbwa kwamba katika eneo letu hili tuko na nguvu.
Mm, ni kweli.
Sio? Lazima hiyo inaingia katika hamasa. Mambo yetu mengi sana tuwafanya na hamasa, tukimbia katika Kufanya mambo fulani.
Okay.
So tukisema kwamba vijana mpaka sasa yani hawajapata lile, hawana ile busara ya kujiamini, tunasema tuongee ukweli, kwa sababu the findings ama tunasema mambo mengi ambayo wanasayansi wamefanya, wameweza kugundua kwamba vijana wao hawana ile sense ama self esteem yao iko katika hali ya chini sana.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu ameelewa swala hilo kuwa bana, ni kweli kuwa vijana wanashindwa, na wakatoa asilimia kabisa, 60% ya vijana ambao ni wengi sana wanashindwa kujiamini kwa kuwa wanajikuta kwa bana sisi hatuwezi. Kwa hivyo inakuwa katika changamoto kubwa kwa vijana, na leo tuko hapa inshallah kumwambia kijana kwa ni kweli anaweza kukamilisha ndoto zake ama kufikia malengo yake. Na nikija kwako, tuje katika bado tunaizungumzia swala la kujiamini. Huyu mwenye kujiamini lazima atakuwa amebeba baadhi ya sifa. Yaani ukimwangalia hivyo unasema kwa kweli bana huyu ndugu yetu Khalid hapa anaonekana amejiamini sana jinsi alivyokaa kwenye kiti. Kuna watu kwa mavazi tunaweza kwambia kijana amejiamini. Tukiitwa interview tu mtu kwa mavazi tu fulani ule bana anaonekana amemakinika sana jinsi alivyo tu. Sasa pengine utuambie ni sifa gani ambazo mtu anaweza kuchukua akajua kwa kijana amejiamini, baadhi ya sifa ambazo pengine unaona zinamfaa mtu ambaye tukasema yani akionazo tunaweza sema huyu kijana kwa nisba fulani ama kwa kiwango fulani huyu kijana bana anajiamini. Je, pengine ni nguvu ama pengine labda ni uzuri wa sura ama ni kitu gani ambacho kinatufanya mpaka tuwe tuseme kijana amejiamini? Naam.
Kujiamini kweli kuna sifa, na sifa zenyewe ziko ndani na za nje. Kama ambazo umesema za nje, tukimuona tunajua kwamba kajiamini, lakini hazitaalaq na sura ya mtu wala mavazi ya mtu.
Oh.
Tunaweza hata mavazi yanaweza kaingia, lakini
Hapo unajua tukiingia kwa wanawake, mwanamke aijua kabisa mimi bana pengine ajiona mimi si mzuri. Sijui ametumia kategori gani kujiweka mpaka akasema mimi si mzuri.
wallahi hilo swali hata mimi linaniumiza kichwa kwamba sifa gani anatumia. Kiukweli kujiamini haitaalaq na sura ya mtu, lakini kweli kuna baadhi ya sifa ambazo mtu akiwa nazo tunaweza tukasema kwamba amejiamini.
Amejiamini, ndio.
Sifa, tukianza sifa ya ndani, kuwa na nia thabiti ya lile jambo ambalo anakusudia. Na sifa hii hatuwezi kuijua kwa sababu nia yake itakuwa iko ndani ya moyo wake.
Ni kweli.
Tutaijuaje? Tutaijua kutokana na vitendo vyake ambavyo anavifanya.
Matendo yake.
Kwa hiyo hii sifa kubwa, nia yake ambayo itathibitishwa na vitendo vyake. Mimi nimekusudia kufanya jambo kadha, kwa mfano kama niliotoa mwanzo kuhusu kupasi, kwa kutokana na vile vitendo vyake anashiriki mihadharati, duruse, discussion na wenzake. Huyu kutokana na tutamjua nia yake ni kwamba anataka kufikia katika lile lengo, kwa hiyo anajiamini. Hiyo ni sifa moja.
Ndio.
Ama sifa ya pili kubwa ni kuwa na subra.
Aha.
Tunajua kwamba mtu ili kufikia malengo yake atapita katika njia yake, atakutana na mambo chungu nzima, mazuri, mabaya, changamoto mbalimbali.
Mingi sana. Kwa kweli ndio.
Kwa hiyo subra yake, kwa kadri ya subra ambayo atakokuwa nayo, tutajua kwamba huyu mtu anajiamini. Kama ambavyo tuliwahi kumsikia Sheikh Arif alipokuja, alipozungumza na wanafunzi wa University ya Khartoum, alizungumza kwamba mlango wa mafanikio haugongwi mara moja, bali unagongwa mirara na tikrara, mara kwa mara, kwamba mtu anagonga kashindwa, yani hakai tu, anaendelea kutafuta, yani kukabiliana na changamoto, usichoke.
Ndio. Usichoke yani.
Kwa hiyo kuwa na subra ni alama tosha kwamba mtu anajiamini.
Ndio.
Sifa ya tatu tunaweza tukasema mtu hahofu mustakbali wake. Hahofu mustakbali wake utakuwaje?
Ndio.
Mustakbal, kila mmoja hajui mustakbali wake uko wapi, ni Allah ndiye aliyekadiria.
Ni kweli.
Kwa hiyo moja tatizo ni kwamba ingawa tujaingia katika matatizo kwa nini hawajajiamini, lakini naweza nikakuhusia kidogo kwamba tuna hofu mustakbal. Kwa hiyo anajiamini kubwa sana.
Kwa kweli na hilo ni katika jambo kubwa sana.
Kwa hiyo anajiamini hahofu mustakbali wake kwamba jamii itanisema vipi, au watu fulani wataniona vipi, au nitakutana na vipi. Yani yeye anajua kwamba tayari qadari ishaandikwa, rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf. Kwa hiyo Allah tayari kishamwandikia nini apate. Kwa hiyo yeye anakimbilia katika mafanikio yake, wala hajali kwamba fulani atasema kitu kadha au fulani atasema kitu kadha. Mfano mzuri kwamba tunazo sehemu ambazo watu vijana wanaraghibishwa kutoa dawa, kwa mfano kama hapa katika TV Africa. Lakini kwa nini hatupati vijana ambao wako tayari kufanya vile? Kwa sababu wanahofu mustakbali wake kwamba fulani atasema kitu kadha fulani,
Ni kweli wanaogopa, wanasema bana da mimi bado sijakuwa tayari. Watu paka katika kipindi cha vijana wanaogopa, wanasema bana da bana naogopa bana, nitaonekana vipi nyumbani, labda sina maalumati.
sikuwa tayari. Kwa hiyo
Kijana anaogopa.
sahihi. Kwa hiyo ni ile kuhofu mustakbal, kwa hiyo inapelekea watu kutojiamini. Kwa hiyo tukiondosha haya, mtu akiwa na subra, akiwa hahofu mustakbal wake na akiwa na nia thabit kutokana na matendo yake, basi huyu tutamwambia kwamba amejiamini.
Mm. Mm. Ndio.
Na kubwa zaidi katika hayo yote ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sifa ya kumtegemea Allah pia ni sifa ya ndani, kama tulivyosema katika nia.
Ndio.
Kumtegemea Allah mtu ni moyoni mwake.
Mhm.
Hatuwezi tukajua kwamba huyu anamtegemea Allah au anategemea nguvu zake.
Ndio.
Kwa hiyo kumtegemea Allah ni sifa ya ndani. Mtu anayemtegemea Allah basi huyu atakuwa na sifa kwamba anajiamini.
Okay.
Sifa hizo.
Sasa nadhani watazamaji wetu wameelewa sifa hizo, na umegusia sifa nzito sana. Kwanza umegusia subra, swali ambapo yani unakuta kijana akiwa na subra utajua kwa kijana anajiamini, na pia ukatuelezea masala ya mtu kuhofia mbeleni kutatokea nini, yani anashindwa kufanya jambo, sijui kwanza nitapita, nasoma lakini sijui kama unashangaa unaogopa nini, unaogopa nini mustakabali? Yani wewe jizatiti, fanya utakavyoweza, kisha umwachie Allah subhanahu wa ta'ala, utawakkal, lakini usiache kufanya kwa kuwa unaogopa utafanya nini. Na tuliuliza baadhi, kabla sijakuuliza swali ndugu yangu Jafar, tuliuliza swali hili watu wa Facebook pia tuliandika kwa nini vijana wanashindwa kujiamini na tufanye nini ili vijana wajiamini, na kumekuja baadhi ya comments kutoka kwa watu. Wa kwanza ni Abu Muhammad Nasr kutoka Zanzibar. Anasema njia ya pekee ya kujiamini ni kuisoma dini yao na kuifuata, ndio dawa tosha. Yani wanasema ukijua dini utajiamini, usipojua dini basi, yani njia pekee ni kuisoma dini yake. Na mwingine anaitwa Kabatesi Abiba anasema kwanza kijana huyo amwamini Mola na ajirekebishe, na yeye ndo mwongozo wa maisha, yeye ndo kila kitu kwa mwanadamu. Mwanadamu hutekereka na kitu na utajiamini. Tatizo vijana wako mbali na Mola wao mlezi. Kwa hivyo unakuta upya analalamika kwa bana vijana kutojiamini kwao ni kuwa tumemtupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana vijana wanakuwa hawajiamini. Mwingine anajiita Yusuf Hujale anasema ni kweli vijana wengi hushindwa kujiamini na kukata tamaa mapema, hata katika jambo la kuoa hujivuta na kutojiamini juu ya swala hilo. Hushindwa kujiamini pia kwa sababu ya uoga wa kukutana na majukumu muhimu. Kwanza vijana wa Kiislamu warudi kwa tauhid, yani wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye ndio anafanya kila kitu na awe mtegemezi wao juu ya kila kitu. Shukran. Huyu ni Yusuf Ojale anasema tumekuwa bana tukiwa yani tumekaza ama tumelegeza kamba sana katika masala ya kuoa, na watu hawa vijana wanachelewa kuoa kwa sababu ya kutojiamini. Anasema da, nikiingia katika nyanja ile ama nikiingia katika uwanja ule wa kuoa, do si mchezo. Kuna wote ni kuogopa majukumu, mtu anaogopa majukumu, na anasema njia pekee, anasema vile vile tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio atafanya kila kitu. Ndugu yetu Musa Masesa anasema kujiamini kwa kijana yategemea kiongozi wake. Je, anajiamini na sio muoga? Mwalimu akiwa muoga ataendelea kumjaza mwanafunzi uoga, kutojiamini. Kwa hiyo vijana twatakiwa tuangalie maswahaba mashujaa ndio iwe kiigizo chetu. Hao ni baadhi ya watu, wengine tutawamaliza inshallah baadaye, lakini hizo ni baadhi ya comments ambazo tumeuliza ndugu zetu kupitia njia ya Facebook.
Naam, naam.
Naam, ndugu yangu Jaafar, katika kujiamini kuna masala ya mume na mke, yani kawa wameumbwa kimaumbile, wameumbwa tofauti.
Naam, naam.
Na tunapozungumzia kujiamini tukataja baadhi ya sifa. Ndugu yetu sana amezitia sifa zile za vitendo, kuwa na subra, akatuelezea masala ya kutogopa mustakbal. Na katika masala ya kujiamini kuna sifa ya mwanamke ambayo ni haya. Mwanamke kila siku ana haya. Sasa mimi swali langu kwako, kuna haya na kuna kutojiamini. Kuna mwanamke daima ana haya lakini anajiamini, na kuna mwanamke ana haya na hajiamini. Sasa hapa nataka unipatie mwanzo tofauti baina mwanamume na mwanamke katika upande wa kujiamini. Je, upo tofauti na je, ipo tofauti baina ya haya na kujiamini? Naam, ndugu yangu Jaafar.
Naam. Kwanza shukrani sana kwa wenzetu waliokuja na fikra kwamba Kweli sisi vijana tunahitaji sana kuelekea katika upande wa dini ndio iweze kukuza le confidence zetu, iweze kukuza vile sisi tunaona mambo, iweze vile sisi tupo ama vile sisi tunaelekea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima kuwe na kiungo ambacho sisi tunatumia kutukuza sisi.
Ndio.
Hiyo ni dalili wazi kwamba kweli vijana sisi tukosa nini? Tukosa ile confidence ama ile self esteem.
Ndio.
Unaona? Sasa tunashukuru sana na kweli wengi wameweza kuegemeza katika nini? Katika upande wa dini.
Ndio.
Kwamba vijana sisi lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya nini?
Tumtegemee Allah subhanahu. Ndio.
Katika kujenga confidence zetu, katika malengo yetu sisi kufanya nini? Kutekeleza.
Kuyatimiza, ndio.
Sasa niingie katika swali ya pili ama pande la pili la swali ni kwamba kuna ile confidence na kuna ile kuwa na haya. Unaona? Kweli tukiangalia hii vitu mbili zinashirikiana wakati mmoja, unaona? Lakini moja inaingia katika upande wa wanawake sana, unaona? Sisi tunajua kwamba mwanamke Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika ile hali ya yeye kuwa nini? Kuwa ni mdhaifu, ana ule ulaini sana wa mambo, unaona?
Ndio.
So na kuna ile pia na kuwa na ile confidence, unaona? Sasa tukiingia pia katika confidence na haya, tutapata kwamba mwanamke ana ile haya yake, yani confidence yake kwa hali ya nini? Hali ya chini sana. Mwanamke kila wakati esteem yake kwa chini. Tukisema hivyo tunamaanisha vipi? Tunamaanisha kwamba ule mwanamke kila wakati hajiona kwamba mimi bana, mimi siko katika hii hali, lazima niwe katika hali nzuri kabisa. Mwanamke kama hajajiweka urembo, yeye bado hajakuwa mwanamke bado, unaona. Tukisema hiyo ni katika hali yake ya kawaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika ile hali, unaona. Lakini tukiingia katika halat ama hali za khas, mwanamke pia ana ile confidence. Yeye pia ana ule ujasiri katika mambo, unaona.
Ndio.
Kwanza ana ule ujasiri kwamba akilea ule mtoto, unaona, akilea ule mtoto ana ule ujasiri kwamba huyu mtoto mimi nitamlea awe katika mimi ndio mamake kabisa, unaona.
Mimi ndio mama.
Atafika mahali atamlea ule mtoto mpaka au hata akiwa mkubwa bado ule mama ahisi bado bana, huyu bado ni mtoto wangu, unaona.
Ndio.
Ingia pia katika hali nyingine ni kwamba katika tarikh kumekuwa na Saidna Omar radhiallahu anhu, unaona.
Radhiallahu anhu, ndio.
Saidna Omar radhiallahu anhu alikuwa akihutubia watu wake katika masjid, unaona. Ikafika marhala yeye bana akasema kitu ambacho hakiko katika haki, unaona. Basi pande ile kukatokea mwanamke.
Ndio.
Mwanamke ndo alisimama kabisa kumwambia Omar, kitu fulani wewe uliposema bana haiko katika haki.
Umekosea.
Na pale kulikuwa na wanaume katika ile wakati ilikuwa na Omar, yeye wahutubu nani? Yahutubu na waumini wake, unaona.
Waumini, ndio.
Na hakuna katika ule wakati mtu alikuwa ameogopewa kama Saidna Omar.
Ndio.
Lakini kumetokea nini? Kumetokea mwanamke amekuja bana akamwambia Omar, Omar, hivyo ulisema sio katika haki. Kumetokea pia katika Musalama. Musalama pia alikuwa katika watu ambao waliweza kumfanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliweza kumuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliweza kumfanya nini?
Ndio.
Waliweza kumprotect. Unaona? Katika hali hizo pia kuna hali nyingi sana ambao wanawake wameplay role kubwa sana katika ujasiri wao, unaona, katika kuongoza nini?
Ndio.
Kuongoza dini. Hiyo inaonyesha kwamba wanawake kweli bali kuwa na ile haya pia wana ule ujasiri. Unaona?
Okay.
Isipokuwa tu ni halat tofauti pia zimetofautiana.
Okay.
Vile wanawake wanaonyesha ujasiri wao ni tofauti, vile wanaume wanaonyesha ujasiri wao na tofauti.
Ni tofauti. Okay.
Lakini kweli sisi kama binadamu wote, kama vijana, sote tuko na ujasiri.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam. Naam.
Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili kwa undani zaidi, masala ya mwanamke kuona haya na kutojiamini, na ukatupatia mfano mzuri, ukatuambia kuwa hata wakati wa maswahaba, maana tumeambiwa katika Facebook, unakuta mwalimu pia ni muoga, anajaza uoga katika wanafunzi wake, lakini sisi amesema tuwafuate maswahaba na wawe ndio nyota zetu. Kwa hivyo tuwafuate maswahaba, na ukatupatia mfano mzuri wa Saidina Umar wakati alipokuwa anazungumza, mwanamke alimkosoa, kama nadhani kwa ni masala ya mahari kama sijakosea, na mwanamke akamkosoa na ikawa sasa Saidina Umar akakubali kuwa nimekosea, na yule mwanamke kusimama vile, yani si ati alisimama hivi hivi, alitaka kujiamini kwake ndo kulimfanya yeye akawa ni mtu wa kujiamini. Naam, pengine tupate mapumziko kidogo kisha tutarudi katika mazungumzo yetu. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
الإسلام بشرى إننا
Kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, bakishie suluhu sehemu. Swala la ndugu yangu Khalfan talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'ani au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua ni kuomba dua. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikia. Bali shetani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonyesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Kuwalazimisha kila watu wa Uislamu, ingawa watu wasilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukijua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anajua Uislamu uongo. Anasema katika akhir zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunayozungumzia ni kujiamini kwa vijana. Basi iwapo una swali ama pengine una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu za simu zinapita katika runinga yako, na uwe tayari kutuuliza swali ama kuchangia katika mada hii tunazungumzia ya kujiamini. Naam, nakumbushia kwamba nipo na wageni kutoka Tanzania na Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Khalid Wahid kutoka Tanzania Zanzibar, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Jaafar Wamai kutoka Embu, Kenya. Karibuni tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Na ndugu yetu Jaafar alikuwa anazungumzia masala ya mwanamke, kujiamini kwa mwanamke, na tulikuwa tunajaribu kutenganisha baina ya haya na kujiamini, sije tukasema haya inamfanya mwanamke asijiamini, manake tusije tukachanganya mambo haya mawili. Pengine una mchango gani kuchangia katika swala hili ambalo amelizungumzia ndugu yetu Jaafar?
Mimi kwa upande wangu, mchango wangu ni kwamba ni kweli tutenganishe baina haya na kutojiamini, kwa sababu hata mwanamume anatakiwa awe na haya fulani.
Ndio.
Mwanamke kweli atamzidi mwanamume kutokana na ile haya, na hata Mtume sala salam anatuambia kwamba idha lam tastah fasna ma shi'ta, ikiwa hutoona haya basi fanya ulitakalo. Kwa hiyo hakumkusudia mwanamke tu, bali hata mwanamume katika kuwataka wawe na haya. Na mifano tunaiona katika masahaba, kama ambavyo mmoja wetu katika Facebook ametaka tuwatizame masahaba, na kweli wao ni vigezo vyetu vizuri. Tukimtizama Mama Aisha radhiallahu anha wardaha, wakati ilipotokea ile hadithul ifk, kile kisa cha uongo, tunaambiwa kwamba alikuwa baada ya kutokea lile tukio alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo alikuwa yuko kwa wazazi wake, na Mtume sala salam alikuwa akienda kumtembelea.
Kwa hiyo baada ya kuenea ile fitna ya hadithul ifki, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mama Aisha kwamba je, ni kweli umefanya au hukufanya? Jibu ambalo umemjibu Mama Aisha linaonekana ujasiri aliokuwa nao Mama Aisha.
Ndio.
Alimjibu, hata kama nikikwambia kwamba sikufanya hutoniamini, kwa sababu tayari lishaenea, na kama nimefanya, yani hata kama ukiniambia nimefanya basi hutoamini, na kama sikufanya basi Allah ndiye atakayenitakasa, fasayubari'ani Allah, kwamba Allah ndiye atakayenitakasa. Kwa hiyo alikuwa anajiamini kwamba kitu fulani sikukifanya, kutokana na kwamba mimi sikukifanya basi Allah hatoacha nini fitna iendelee. Ana uhakika, jiamini kwamba itakuja aya au itakuja kitu chochote kwamba kumuonesha kwamba hakufanya kitendo kile. Tukija huyu Mama Aisha tunamuona ambaye kashiriki katika vita Waqatul Jamal, baadhi ya vita katika wakati wa Sayyidina Ali, pamoja na kuwepo fitna mbalimbali, lakini tunaona kwamba ameshiriki na akazungumza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawake tunaona kwamba alikuwa akishiriki katika baadhi ya vita katika kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Kidogo tupate simu alafu tutazungumzia, tutaendelea na mazungumzo. Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, dada Saida, karibu.
Asante. Kwa nasema
Mm. Ndio.
hata kama kuna kwa mfano wewe wajiamini yani, sasa vile unavyojiamini wewe, kuna marafiki yani wanakuponda yani. Sasa hata how do you deal with this kind of friends?
Mhm. Okay. Sawa sawa, swali lingine?
Swali lingine hakuna.
Sawa sawa, inshallah. Shukran sana, tutakujibu inshallah.
Inshallah.
Okay. Naam.
Vile vile tunaweza tukatoa mfano kidogo wa mwisho kwamba Bibi Asma binti Abi Bakar radhiallahu anha pia tunaona kitendo chake cha kujiamini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, alipokuwa katika ile ghara, alipokuwa pale pangoni, yeye ndiye alikuwa akilipeleka vyakula kwa hiyo akifuta zile alama za yule mfanyakazi ambaye alikuwa akipeleka nyao za.
Ndio. Ndio. Teta vyakula na za nyaa, ndio.
Kwa hiyo hii inaonekana vipi wanawake walikuwa wakijiamini. Kwa hiyo kujiamini huku kwa wanawake iwe katika haki, manake lazima tuchunge kwamba iko katika haki, na itakapokuwa katika haki basi ataondosha zile haya manake, lakini itakapokuwa sio katika haki ndo yani haya ziwepo.
Mm. Mm.
Sijui mfano.
Naam, tumelelewa swala hilo na alhamdulillah, kwa mifano uliotupa nadhani message imefika nyumbani vizuri zaidi. Naam, ndugu yangu Jafar, nikija kwako kabla sijarudia swali kwa ndugu yetu Khalid. Swali langu kwako ni kwa nini vijana hawajiamini? Kwa nini vijana wanashindwa kujiamini? Naam.
Kweli kuna mambo ambayo yambatana kabisa katika kutojiamini kwa vijana.
Ndio.
Cha kwanza tunaweza sema cha kwanza ni kuiga.
Mm.
Kijana yeye apenda kuiga yani.
Ndio.
Kitu chochote yani ataona atakaweka mtu mwingine vile yuko. Unaona?
Ndio.
Hiyo tunaweza kuwa katika sababu kubwa labda kufanya nini? Kuona kwamba
Na pia tunategemea tunawaiga kina nani? Lao tungekuwa tunawaiga maswahaba, wallahi tungekuwa tuko mbali bana.
ndivyo hivyo sasa. Lakini sasa tukiganisha sasa hiyo point yenyewe inafari pia kama vile ulivyochangia ni kwamba vipi kwamba sisi vijana waegemea sana katika pande gani?
Aha. Mm. Mm.
Katika pande ya uso wao wenyewe. Katika mambo gani? Katika kitu fulani mimi nataka tuseme mimi nataka kuwa mwanamuziki.
Mm.
Nataka kuwa mwanamuziki, mimi nitafanyaje? Mimi nitaiga mwanamuziki mwenzangu, sio?
Mm.
Hiyo inaingia katika nini? Mimi ile confidence yangu inakuwa build na nini? Inakuwa build na ule mwanamuziki. Kitu chochote hiyo afanya mimi nitafanya. Yaani anakuwa yeye ni kama mentor wangu yani.
Mm.
Kitu chochote nitachukua mimi, kila atafanya mimi nitafanya.
Subhanallah, ndio.
Unaona? Pande nyingine pia kama mtu labda atakuwa sheikh.
Mm.
Unaona, kama kijana yeye ajihisi kwamba mimi bana lazima niwe sheikh. Atafanya nini? Atachukua Bukhari. Sio?
Mm.
Atachukua Bukhari, aende asome Bukhari alikuwa hivi na hivi. Kitu chochote Bukhari alifanya atafanya. Unaona? So tunaweza sema labda ile mahali tukichukua vijana yani katika ile hali ya kuiga, ndio tunaweza sema aige kwa ubaya, ndio katika kiungo ambacho kinaweza sisi yani tusiwe katika ile hali ya kujiamini.
Mm.
Cha kwanza tufai kusahau kwamba mimi vile nimeumbwa, vile nipo, si ndivyo mtu mwingine yupo.
Mm. Mm.
Mimi nina shakhsia zangu kivyangu na mwingine ana shakhsia zake kivyake.
Ndio.
Unaona? So Tunaweza sema kwamba vijana sisi tuko na hali ya hatujijui sisi tutaka nini, ama hatujijui nafsi zetu ziko kivipi. Nafsi zingine pia, nafsi tunaweza sema iko katika njia tatu.
Mm.
Nafsi is either amaratu bisu, unaona, nafsi is either iwe mutmain, unaona, ama nafsi lawama, nafsi ambayo itafanya nini, itakulaumu kila wakati.
Ndio. Mm. Lawama. Ndio.
So unapata kwamba nafsi yetu imejengwa katika taharukat tofauti tofauti kwa masaa tofauti tofauti, unaona.
Mm.
Hata nijue leo mimi nikiwa katika hali ya furaha nitafanyaje na furaha yangu, nijue nitaweza kujicontrol kivipi, nijue niko katika hali yangu, nafsi yangu katika hali ya kuwa leo nataka kitu fulani na nimekasirika leo sijisikii kufanya kitu fulani leo.
Mm. Okay.
Hiyo ni kawaida ya binadamu na nafsi, vitu moja zinafanya nini, zinaenda kwa pamoja, unaona.
Mm.
So ni muhimu sana wewe kama kijana, mimi kama kijana ama mwingine kama kijana aweze kujua nafsi yake iko katika mauqi gani, imesimama wapi ile nafsi yake.
Ndio. Ndio. Mhm.
Leo najisikiaje? Leo nasikia nifurahi, acha nichukue Qur'an nisome. Leo nasikia nimekasirika, acha nichukue Qur'an nisome. So vile wewe mwenyewe utaweza kufanya nafsi yako kweli inafanya nini, ndio hali ya kufanya nini, na kucontrol ile hali yako kufanya nini.
Ndio. Mm.
Leo naona nataka kuiga mtu fulani. So naweza sema labda cha pili pia ni ile kuwa na hofu. Vijana sisi tuko na hofu.
Mm.
Hofu labda tuogopa kitu fulani. Leo naona nikifanya kitu fulani siwezi faulu. Kwa sababu ya nini?
Ndio.
Naona mimi sijajengwa katika kitu kama hili. Unaona? Cha tatu labda ni ile irshadat ambayo unapata kutoka kwa wazazi, kutoka kwa marafiki, ama advices zenye unachukua kutoka kwa watu fulani fulani.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Hizo ndo viungo ambavyo vinafanya sisi ile confidence yetu tusijenge.
Usijenge.
Unaona? Kweli wewe chukua advice, chukua kitu chochote kutoka kwa mtu, msikize kile anasema, lakini wacha uamuzi ubaki kuwa ni wako.
Ndio. Ndio.
Unaona? Na sehemu ya mwisho, na labda nitarudia tena maybe katika kukumbusha hata na watazamaji, ni sisi kuweka alaka yetu na Mwenyezi Mungu kuwa ni mbali.
Okay.
Unaona? Hiyo ndio tunaweza sema labda ni vitu moja muhimu sana ambayo ule confidence yetu sisi wenyewe hatujengi kwa sababu ya hiyo.
Mm.
Tukiangalia katika dini kuna kila kitu katika dini.
Ndio.
Unaona, dini ni kama ni dawa ya maradhi yetu sisi wenyewe tuko nayo.
Ndio.
Unaona? So inakuwa ni muhimu sana kijana yote, badala yeye mwenyewe kuchukua kiungo fulani ghaira, yani isipokuwa dini.
Mm.
Kitu cha kwanza yeye kama Muislamu ajijue kwamba mimi ni Muislamu, so lazima ategemea kitu fulani katika kujenga ile confidence, katika kujenga ile matokeo yake. Unaona? Na bila shaka yeye ataweza kufaulu. Bila kama sipo kama Muislamu kinakuwa dini yako haijui, yani kidogo, ama labda tunaweza sema hujakuwa katika sehemu lazima watu wasome dini ndio uweze kujua dini.
Okay.
Inakuwa ni vigumu sana wewe mwenyewe kujua confidence yako, sababu hizi vitu zinaambatana na nafsi.
Okay.
Naam. Naam.
Shukran sana, nadhani watazamaji wetu wameelewa kwa sababu hizo kwa nini vijana wajiamini, na pointi pia nadhani zimefika nyumbani inshallah. Naam, kabla sijakuuliza swali, pengine niendelee kusoma baadhi ya comments ambazo zimekuja kupitia njia ya Facebook kuhusiana na mada hii ambayo tuliowauliza watazamaji wetu. Naam, mmoja anajiita Mbaji E Mbaji anasema siku zote uoga ni adui wa kujiamini. Tukiondoa uoga katika kuamua maswala tunaweza kufanikiwa katika maisha ya hapa duniani inshallah. Kwa hivyo wamesema sababu kuu ya watu kutojiamini ni kule kuogopa. Na tunaye dada yetu binti El-Bahsani anasema kiukweli sisi binadamu tunaweza kusema kama tunajiamini, lakini inakuwa si kweli. Maana ili ujiamini, kwanza mtu lazima awe ni mwenye kutegemea kwa Allah, na akaweka katika brackets akasema I mean full not partial, yani wewe kabisa mia mia unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya pili akasema, naam, tupate simu alafu tutaendelea kuzisoma comments zetu. Naam, salamu alaikum. Nadhani tumempoteza mtazamaji wetu, inshallah jaribu tena na utatupata tukiwa wazi. Naam, tulikuwa tunazungumzia dada yetu Bint al-Bahsani anasema kiukweli sisi binadamu tunaweza kusema kama tunajiamini, lakini inakuwa Si kweli, maana ili unajiamini kwanza mtu lazima awe ni mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala 100%. Na pointi yake ya pili akasema tuwe na jitihada ya kuliendelea hilo jambo analotaka kulifanya, lakini jambo ambalo sheria ya dini halijalikataza. Na tatu akasema ikiwa ameshajitahidi aamini kwamba atakachokipata. Naam, tupate simu alafu tutazungumzia, tutaendelea kuzisoma. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum dada Leila.
Waalaikum salam.
Naam, karibu.
Hello, halo.
Naam, tunakusikia dadangu. Naam, pole, nadhani kidogo kuna shida ya network, lakini inshallah jaribu tena utatupata biidhnillah. Naam. Pointi ya tatu dada yetu Binti Al-Bahsani anasema ikiwa baada ya kujitahidi, yani ikiwa ameshajitahidi, aamini kwamba atakachokipata ni kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaweka katika brackets ikiwa amefanikiwa au hajafanikiwa basi awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pointi ya mwisho yake akasema tuwe wenye subra juu ya hilo jambo ambalo Allah, yani Allah tujaliwe tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Iwapo tafaulu utafaulu, uwe na subra kuhusiana na jambo hilo. Huyu dada yetu Binti Al-Bahsani. Na tuko na ndugu yetu Nasr Suleiman, kaka yetu Nasr Suleiman anasema kushindwa kujiamini kwa kijana ni kuacha kumtegemea Mola wake, kwani yeye katika dunia hii ndiyo kila kitu. Vipi atamtegemea Mola wake hali ya kuwa hamjui? Kikubwa ni kujikita katika kusoma dini yake, insha Allah atatujalia katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema katika masala ya kutojiamini, kwanza kabisa ni kutomjua, ni kutomtegemea Allah. Na vipi utamtegemea Allah iwapo mjui? Kwa hivyo amerudi pale pale, tusome dini yake ama tusome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine wa mwisho hapa ni Zura Ulamei, anasema kutojijua, kuwa na historia nyingi ya kufeli maisha, kutopata motisha kutoka kwa wazee na mwishowe kuwa na machache ya kuaminia. Hizo ndo katika sababu ambazo amezitaja ndugu yetu Zura Alamei zinazomfanya kijana kutojiamini. Amesema kutojijua, kuwa na historia nyingi ya kufeli maisha, kutopata motisha kutoka kwa wazee na mwishowe kuwa na machache ya kuaminia. Yani unakuwa na vitu vichache sana vya kuaminia. Nadhani hizi ndio baadhi ya comments ambazo zimekuja kupitia njia ya Facebook. Na ndugu yangu Khalid, nikija kwako, tumezungumzia baadhi ya comments ambazo zimekuja. Kwa hivyo swali langu kwako ni njia gani za kufanya ili kuja kule kupata kule kujiamini yani. Na tuunganishe swali lako na swali la dada yetu Saida aliposema baadhi ya wakati unapokuwa unajiamini, marafiki wanakuwa wanakushukisha chini, wanakuponda. Kwa mfano wewe umekuja Africa TV, umejiamini, umekuja Africa TV kuja kuelimisha vijana wenzako, lakini vile umekuja hapa marafiki zako tayari watakuwa wanataka kukuponda. Yule bana fulani, wewe jaribu kufanya hivi huwezi. Yaani wanakuwa kila unalojaribu marafiki wanakuleta chini. Na wengine si ati wanakuleta chini hawajui, pengine ni husda tu mtu akonayo anataka kukuleta chini. Sasa anasema tufanye nini kuepukana na shida hii, kwa sababu unashindwa kujiamini. Na pia kuna swali lingine pia hapo hapo katika mambo ya kufanya, tufanye nini ili tuweze kujiamini. Kuna masala ya ndugu yetu katika Facebook ametaja mtu kupata mtu wa kumpatia motisha. Unakuta yani kijana anataka kufanya jambo lakini hana mtu wa kumwambia unaweza, ile push hakuna. Yani wewe unafanya lakini una njia mbili mbili. Yani sijui nitapasi, sijui nitafeli, sijui. Lakini ukipata mtu akukwambia tulia, utafaulu insha Allah nini. Na iwapo jambo halitofanyika, tumeambiwa tuwe na subra katika jambo ambalo pengine hatukufanikiwa nalo. Sasa tunakosa mtu wa kutupatia ile motisha bana, pia dunia iishi hapo. Utakuta mtu amefeli na ndio basi anaona maisha yake kuisha sasa. Lakini akipata mzazi ambaye atakuwa anamsukuma kimaisha vizuri, anamwambia kufeli kwako sio mwisho, wamefeli waliofeli, wamefeli wengi. Na hakuna aliyekatizikiwa na maisha yani. Ushaona? Sasa pengine nikuulize ni njia gani za kufanya ili kijana aweze kujiamini? Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa upande wangu nahisi kuna njia tofauti ambazo mtu anaweza akazifanya ili afikie katika lile lengo ambalo amejiwekea, na kama tulivyosema, kufikia katika lengo ambalo mtu kajiwekea ndio kitendo cha kujiamini.
Ndio.
Njia ya kwanza ni kuwa na nia thabit juu ya lile jambo ambalo amelikusudia. Kuwa na nia thabit kwamba mimi nimekusudia kufanya kitu kadha, basi nia yake isitetereshe na chingine.
Mm.
Na nia yake tutajua huyu mtu ana nia thabit kutokana na atakavyoyakabili matatizo na misukosuko ambayo atakutana nayo.
Mm. Mm.
Kama kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema penye nia hapakosi njia, au penye nia pana njia, kitu kama hivi.
Ndio.
Kwa maana ambaye atakuwa na nia thabit basi njia yake itamnyokea.
Ndio.
Ama la pili ambalo ni kubwa zaidi na kubwa hasa ni kwamba kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naashiriwa kwa muda umekwisha, kwa hivyo tufanye hela hela kidogo. Ndio.
Kumtegemea Allah pamoja na kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Tunafeli vijana kwa sababu tuna dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ana ala dhanni abdi bi, kwamba mimi niko katika dhana ya mja.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio nilivyo.
Unavyonifikiria ndio nilivyo.
Kwa hiyo sisi tunajekewa mara nyingi ukimwambia kijana afanye kitu fulani, mimi tayari nishaandikiwa kwamba kufeli. Mimi tayari nishaandikiwa kufanya kitu kadha, kwa sababu tuna dhana mbaya juu ya Allah.
Subhanallah. Mm.
Wakati Allah anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia kufanya jambo basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ni kweli. Tegemea. Ndio.
Jingine kama tulivyosema nyuma kwamba kuwa na subra katika kufanya mambo yako.
Mm.
Ama jingine muhimu zaidi pia ni kutaka ushauri kwa ambao wametangulia kulifanya lile jambo. Kwa mfano kesi ambao wametaja kuhusu kuoa au kufanikiwa katika masomo, tuwatake ushauri na tuchague ambao tunataka ushauri.
Okay.
Sio kila mtu ambaye wa kuchukua ushauri kwake.
Mm. Sio kila mtu akuchukua ushauri kwa.
Mchukue yule ambaye kafanikiwa katika lile jambo.
Mm.
Sio mtu kafeli katika maisha au kafeli katika kusoma alafu anaenda kumtafuta aliyefeli mwenzake amshauri. Bila shaka atamshauri sivyo. Kwa hiyo amshauri yule ambaye yani kafanikiwa katika lile jambo, awe kama Mtume sasa ametuambia tuwe tuna marafiki yani wazuri, na tunaingia hapa kwamba rafiki yako mzuri ambaye anakushauri katika mambo ya kheri, anakushauri vizuri kutokana na mambo ambayo unayafanya.
Ndio. Sawa sawa. Ya kheri. Ndio. Naam. Shukran sana, barakallahu fik.
Nahisi itakuwa ni njia sahihi.
Najua ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa sababu ya muda inabidi tukatize katize kidogo. Naam, ndugu yangu Jaafar, pengine tupatie faida za kujiamini na tupatie nasiha zako za mwisho kabisa, pengine kwa dakika mbili ama moja. Naam. Faida za huku kujiamini, kuna faida gani, na tupatie nasiha zako.
Kujiamini ina faida nyingi sana yani.
Ndio.
Tuseme kwamba tukianza kwanza binadamu yote ama kijana yote bikhas, yani akijiamini yeye mambo yake yenda sawa.
Mm.
Akijiamini kwamba yeye hana wasiwasi wa kitu chochote.
Mhm.
Na tukijiamini tukisema vipi, ajua nini yofanya. Ukiwa na ilm ama ukiwa na knowledge ile kitu chochote wafanya inajenga ile nini kujiamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuseme mimi mathalan nataka kufanyaje, mwanabiashara.
Ndio.
Sawa. Mwanabiashara iwajua kwamba ikifika sehemu, ikifika msimu fulani mimi nitapata kiwango fulani cha pesa.
Ndio.
Ikifika msimu fulani kutakuwa na kitu fulani, labda kutakuwa na hasara ama labda kutakuwa na kitu fulani kitatokea katika nini bidhaa zangu.
Mm.
Yeye pale ako na ilmu. Ilmu ya nini? Ilmu ile biashara yake. Kwa hivyo ajitayarisha kabisa, nitafanya nini na nitakuwa wakati fulani nitafanyaje, wakati fulani utakuja labda nitaongeza zile vitu ama hiyo ni katika vitu yeye wajua kitu afanya. Kwa kitu cha kwanza vitu tunaweza sema ni kufanya nini?
Okay.
Mtu haana wasiwasi na kitu chochote yeye wafanya.
Unakuwa murtahu, unafanya, unatia bidii, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Unafanya, unamwamini. Kitu kingine pia inakuwa wewe mwenyewe hautafuti ushauri kwa mtu yoyote.
Mm.
Hautafuti ushauri kwa mtu yoyote, inakuwa wewe wajua yani waelekea mahali fulani. Kwa hivyo hata mtu fulani akija aje akwambie vipi bana, mimi naona akudiscourage akwambia huwezi faulu, huwezi faulu, huwezi fanya kitu fulani.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Inakuwa wewe mwenyewe wajua, sababu yeye hajui nini wafanya.
Sawa sawa.
Unaona? Labda sasa tukimalizia, labda katika nasiha yangu kwa maybe wale vijana labda wako na kisisi kama yani kwa ujumla kama vijana, sote nasiha yetu tunaweza sema labda turudi yani kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Okay, sawa sawa.
Tukirudi tuangalie Qur'an inasema nini katika sisi kufanyaje kujenga nini busara zetu, vipi sisi tutajenga nafsi zetu. Haya yote yanakuja yanajenga nini, yanajenga ile confidence, baina yetu sisi.
Mm. Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Naam, kwa kweli ya kuzungumza ni mwengi, lakini inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Kwa wale tuliyozungumza, tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie vijana wote wawe ni wenye kujiamini inshallah katika mambo yao wanayofanya na ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao hapa duniani na pia yote wanayotenda kwa ajili ya kuingia peponi. Basi kufikia hapa tuna ziada ila kukuaga, na washukuru wote waliotuma comments zao na waliopiga simu, waliotuma comments zao kupitia Facebook na waliopiga simu. Basi kupitia hapa tuna ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.